Hili unaliwekaje wewe?
Okay. Naweza nikalisema kwa upande mmoja ni kwamba unajua mimi sio mshauri kabisa wa ndoa, lakini naweza nikazungumzia ndoa kwa sababu ni zamana pia ambayo nimepewa kama apostle, mtumishi wa Mungu.
Yes.
Unajua ndoa tulichoweza kukitambua, walisema kwamba ni mwili mmoja, lakini mwili ukizingua unaweza ukauacha. Sawa sawa, kwamba mwili ukizingua unaweza
Ukauacha. Yaani hapo mimi sijaelewa hapo basi.
ukaenda zako.
Labda pengine mtazamaji naye hajaelewa, alifafanue vizuri kwamba
Hujaelewa? Ya, nahitaji nikufafanulie, yaani kwamba unapozungumzia mwili mmoja, lakini mwili kumbe unaweza ukauacha. Unauachaje? Kwamba ndoa kama ndoa, anasema kwamba wanafanyika ni watu wawili ambao wanakutana kwanza, kila mtu ana tabia zake, huyu ana tabia zake za familia alikolelewa, wanakutana wanakuwa mwili mmoja.
yes,
Lakini mwili ukizingua unaweza ukauacha. Kwa sababu gani? Mambo yanapokuwa yamefika shingoni, huwezi kuelewa. Lakini mwenye kujua uchungu na matatizo ambayo anakuwa anaipitia ni yule anayeishi ndani ya ile ndoa. Kwa hiyo mimi naweza nikasimama 100% kabisa na Christina Shusho, yuko sawa sawa kabisa.
kwamba ni sawa.
Kwa sababu gani? Ndoa sio kaburi kwamba umeingia hutotoka. Kuna uwezekano wa kuingia ukatoka. Kwa mtu ukimuona ameingia kwenye ndoa na akatoka, simjaji sana, pengine furaha yake itakuja baada ya kutoka kule, ndio amani yake itakaporejea.
Lakini Pastor, tukirejelea Biblia kidogo inatuambia kwamba wale wawili wakiunganishwa hawawezi kuachanishwa. Hii ili kwa upande wako pia limekaeje kwa upande wa Christina Shusho na mume wake?
Hayo ni maneno ambayo yapo, lakini kitu ambacho hakiwezi kuvunjwa ni agano tu. Agano lilotengenezwa na mwanadamu ndilo linaweza likavunjwa, lakini agano ambalo linatengenezwa na Mungu haliwezi kuvunjwa. Kwa hiyo huwezi kujua hao walifunga ndoa takatifu ndio, lakini wameachana. Manake kuna shida ilitokea hapo. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukiwatazama kwenye social media kila mtu ana furaha yake, anafanya mambo yake. Manake amani ipo. Kwa watu msiwazungumzie sana, mkawapanda sana. Na wakati mnaona kabisa wana furaha, ndoa imevunjika, sawa, kila mtu afanye yake.
Okay, neno moja kwa Diamond Platnumz
Diamond Platnumz, naweza nikasema neno moja ni kwamba yule ni superstar. Superstar huwezi kumzuia kwa mipaka yoyote. Diamond afanye mambo yake pale kwenye kushirikiana kama sisi Wakristo na Waislamu tuendelee kushirikiana kufanya yaliyo mema. Au yote ni kwa sababu tu tunaishi duniani ili tutimize yale matakwa ya Mungu mwenyewe alivyotuweka duniani, tuyatimilize. Kwa hiyo
na la mwisho kwa Christina Shusho.
Christina Shusho niseme kwamba namtakia heri kwenye maisha yake, akuzingatia ni legend wa muziki wa gospel, msanii mkubwa. Tunafurahia nyimbo zake leo, tuna enjoy. Kwa aendeleze yale mema na yale mabaya asiyachukue, aendeleze mema. Kama ndoa inasumbua, achana nayo, achana nayo. Ni kama apostle, lazima nikupe ushauri. Ndoa sio kaburi kwamba ukiingia hutotoka. Unaweza ukatoka ukaendelea na mambo yako kwa ajili ya furaha yako ya leo na ya kesho.
Basi mimi nashukuru sana Pastor. Mungu amina.
Ubarikiwe sana.